Alaikum. Utaweza kijana?
Mtaalamu, mimi nitaweza na ndio maana niko hapa kwako mpaka muda huu. Naomba unisaidie.
Sio rahisi kijana. Inahitaji moyo kijana. Sasa kijana, ifikapo saa 8 nenda kwenye kaburi la mkeo kijana. Ukifika kwenye kaburi la mke wako kijana, ung'oe msalaba na uje nao mpaka huku kijana. Hakikisha unapotoka hapa usiongee na mtu yoyote wala kugeuka nyuma kijana.
Shimadege, pole sana kwa kuondokewa na mkeo. Hii ndo dunia na haya ndo maisha. Mimi ni rafiki yako kabisa. Nitalia na wewe, nitacheka na wewe. Mbali na hilo, huko nitokako nimetoka kupatanisha mchongo. Kuna tajiri mmoja ametoka mjini mwenye mashamba ya hapo juu. Nani huyu? Maluba. Yes, Maluba. Kuna bonge la dili. Mimi hapa na wewe na yule Masandube tukiwa pamoja hivi, mwanangu, tutaifanya kazi kwa weledi na kwa wakati. Hiyo ni uhakika mwanangu. Huyu jamaa bado msiba wa mkewe uko ndani ya akili yake, bado namchanganya. Ila kuondokewa na mwenza ni jambo gumu.
Oh, Shimadege, bora hata nimekuona. Pole na matatizo. Mimi sikuwepo unajua. Hapa nimeingia jana. Hivi ninavyoongea na wewe nimepishana na Nadia na Najima ndo amenipatia hizi taarifa. Kwa hiyo pole tu kakaangu. Pole sana. Afu mimi sina kitu ila na chochote kitu hapa hivi nitakusaidia. Sasa ni kwamba hela haihitaji au ni ndogo?
Mshikaji wetu huyo.
Ah. I say.
Niambie.
Niambie Paulo Singa, unyama ni mwingi.
Safi safi. Mambo nenda.
Leo hujaingia kanisani nini?
Hapana ndugu yangu.
Eti Kichuchu, Mwamba.
Inakuwaje mwanangu? Swali sana.
Ah, sema nini? Nawakubali sana.
Au sio?
Unyama mno.
Pamoja na kwamba na unyama na nini, lakini pole sana kwa yaliyokusibu. Na kitu ambacho unapaswa kuelewa ni kuwa sisi bado tuko pamoja na wewe.
Na kingine kaka, jitie nguvu, maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Nina imani ya kwamba majaribu unayoyapitia kwa sasa yatakuwa furaha baadaye.
Paulo Singa pamoja na Kichuchu, mimi niwashukuru tu kwamba niliwaona mlivyopambana pale msibani na pia niliona support yenu.
Naam.
Kiukweli nyinyi kwa sasa sio marafiki tu, bali tumeshatoka kwenye urafiki na tumeshakuwa ndugu kabisa. Hivyo basi mimi nipende tu kuomba kitu kimoja, ma best friend wangu. Hebu tushirikishane kwa kila jambo, tushirikishane kwa kila hatua. Itapendeza sana. Mimi acha niende nikapumzike, kwa hiyo tutaonana baadaye.
Haina shida.
Cha kuzingatia, punguza mawazo.
Hata usijali.
Tuko pamoja.
Sawa.
Hapo kwenye mawazo hapo kumbuke kula.
Ah, haina shida.
Maana kula ndo stress ya kufikiria.
Aha. Shimadege. Vipi? Kuna tatizo?
Masandube, tatizo lipo. Uliko nielekeza kule kwa shehe, nimeenda. Lakini kaka, nimeakanyaga.
Umeyakanyaga. Una maana gani?
Kaka, shehe kanipa maelekezo, kaniambia nisiongee na mtu yoyote njiani. Nimekutana na yule mdada wa pale chini, yule nani Kibebe, kanisalimia, sijamuitikia. Nikakutana na hawa vijana hapa mtaani, kina Paulo Singa pamoja na Kichuchu, wakanipa pole za kuhusu mke wangu kufariki, nikawaitikia. Ndipo hapo hapo nikaanza kuona utofauti. Kaka, unanisaidiaje?
Shehe alipi kupa maelekezo? Alivyokuambia kukosea unafanyaje?
Masandube, shehe alivyonipa maelekezo hajanipa alternative nyingine ya kwamba nitafanyaje. Ndio maana nimekuja hapa kwamba unanisaidiaje? We ni mshikaji wangu, rafiki yangu wa damu.
Ama kweli nimeamini. Mlevi akilewa kiatua na kopani. Lakini hakuna shida. Mimi nimekuelewa. Kuna jambo la kufanya. Hebu nifate. Shimadege, nimepata wazo. Unaonaje saa hizi twende tukatoe msalaba ule kabla ya kwenda kwa shehe? Alafu tukitoka huko ndo tunakwenda kwa shehe. Unalionaje wazo?
Masandube, mimi hilo wazo lako nalisapoti. We twende, haina shida.
Shida sio kuondoka, nataka makubaliano. Sasa shida wewe Shimadege una tabia moja, yaani unakubali kitu kabla ya kufanya kitu. Sikiliza, tunakwenda kutoa msalaba, vyote tunavifanya. Usione watu hapa mjini wanamiliki ndinga zile, unakuta mtu anatembelea nkoko, yani mgongo Aliuweka hivi ndio wote. Kwa sababu wamehaso watu wana maagano Shimadege. Nataka ujasiri liki kuwa nao ndio upeleke kushehe huo. Unaniona mimi? Bado kidogo tu mambo yakawe sawa tu. Yaani umebaki mwezi tu mimi kuendesha nkoko. Usinione na jembe hili. Mwezi tu. Usiniangushe Shimadege.
Tusichukue muda, twende kaka, mimi nimeshakuelewa, twende.
Usije ukaniangushe Shimadege.
Niamini basi.
Twende.
Hivi ndugu zangu ni nyie, mnamuelewa Shimadege siku hizi? Shimadege amebadilika sana. Kuna siku nilipishana naye barabarani, nimemuongelesha sana sana, lakini hakuna alichonijibu.
Kibebe mwenzie itakuwa bado ana uchungu wa kuondokewa na mke wake.
Hata kama yani salamu kuitikia tu niko poa kweli, eti salamu
Hiyo ni kweli. Mwenzio bado anasumbuliwa na stresi, hata kama ungekuwa ni wewe.
yani haingii kichwani. Hivi mimi nipishane na wewe, umeshindaje? Umeshindaje? Sio kusema salama ukaenda. Shida kwa nini yani namsalimia hata kuitika hataki?
Hivi unajua kufiwa wewe au unaongea tu?
Basi sawa. Nimewaelewa. Kama akiwa tayari kuzungumza na mimi tutazungumza.
Shimadege. Haya sasa. Haraka haraka sasa. Uende ukang'oe pa. Nenda kang'oe nenda huu.
Vipi mwanangu? Nimekutana na mwenzako huko anakimbia. Na unakimbia, hakuna tatizo?
Ah, mama. Hakuna shida. Tuliko kuwa tunafanya mazoezi tu.
Basi sawa. Mwanangu.
Hakuna shida mama.
Mimi nakwenda baba.
Hai.